Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana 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 sana, wapendwa katika Bwana. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa majina yangu ninaitwa Naomi Boniface, ni mwinjilisti, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Wakati huu ni wakati wa kula chakula cha rohoni. Sasa ndugu zangu, hatuwezi kusema tule leo kesho tusile na hakuna. Kama chakula cha mwilini kina thamani, watu wanakunywa chai, wajakaa sawa wanakunywa juisi, hajakaa sawa wanakula maembe, hajakaa sawa wanafanya hivi. Na katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho tunapaswa sana watu wa Mungu tule neno la Mungu kila dakika. Tafakari hata mstari mmoja, kila sekunde tafakari makuu ya Bwana. Kila mahali unakopita mtafakari sana Bwana. Haleluya, watu wa Mungu. Nawapenda sana sana sana. Oh, ndugu zangu, tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, Bwana Yesu, shuka Roho Mtakatifu, tusaidie mahali hapa tunapokwenda kulisikia neno lako. Mapepo yashindwe, kazi ya kuzimu zishindwe, malkia wa kuzimu, chifu wa kuzimu ashindwe na kulegea na wakala wake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana, walinde watoto wako, kila mmoja anayekwenda kulisikia neno hili akapate imani isiyokuwa ya kawaida, akajue kuvunja na kuharibu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Basi watu wa Mungu, kichwa cha somo kinasema mashujaa walivyoanguka na silaha za vita. Hawa mashujaa wameanguka, wameanguka na silaha zao za vita. Walikuwa wamebeba mapanga, wamebeba marungu, wamebeba na mashoka, wamebeba bastola za kila namna, makombola ya kila namna. Unajua mtu wa Mungu, leo nataka tuzungumze kuhusu hili somo. Kwa sababu gani? Kama unavyoona katika maisha haya, macho haya yanatazama ya damu na nyama, unaona kabisa jeshi linaamriwa kwamba liende likapigane vita vya Urusi huko na wapi huko, wanaenda kupigana, wanabeba makombola ya kila namna, wanabeba mabomu ya kila namna yanasetiwa angani na ardhini, hata katika ulimwengu wa roho hivyo hivyo. Sasa hawa mashujaa walivyobeba silaha zao, wakajua ya kuwa wanakwenda kupigana. Ndugu yangu, walivyoporomoka walianguka. I say ni hatari. Tusome katika Samueli. Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 22 mpaka 27. Tutasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema hivi: kutoka kwa damu yao waliuawa, kutoka kwa shahamu yao mashujaa, upinde wa Yonathani haukurudi nyuma, wala upanga wa Sauli haukurudi bure. Sauli na Yonathani walipendwa na kupendeza maishani, wala mautini hawakutengwa. Walikuwa wepesi kuliko tai, walikuwa hodari kuliko simba. Hao wenzetu walipendeza, walikuwa hodari kuliko simba. Yaani walipendeza maishani mwao. Unajua mtu, ngoja nikudokezee mtu wa Mungu. Kuna siri kubwa katika ulimwengu wa roho. Mtu anayefunga kwanza uso wake ung'ala. Yaani wale yuko mbali kanaonekana, hata kama ni kazee kanaonekana kabinti tena kale kadogo. Hey, anafunga ni hodari. Walikuwa hodari. Yaani maishani mwao walipendeza, maishani mwao na mautini mwao, mauti yao, yani hawakutengwa kabisa. Maana yake Mungu hakuwaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana yake wewe jiulize kwamba hapa anasema hivi, hebu ngoja turudie mpendo wa Mungu. Anasema Sauli na Yonathani walipendwa na kupendeza maishani, Wala mautini hawakutengwa. Walikuwa wepesi kuliko tai, walikuwa hodari kuliko simba. Yaani hao wenzetu walipendeza mpaka mautini, yaani mpaka kifo walipendeza, mpaka wakawa wepesi. Leo mimi na wewe tunakuwa mzigo. Inuka uombe, yuko Baba katika jina la Yesu. Anakoroma kidogo tu, wewe amka. Hata Yesu aliwaamsha kina Petro. Jamani Petro, hebu amkeni muombe. Wako anakoroma tu. Na leo sisi tunakuwa mzigo, hatui kama hao wenzetu walikuwa wepesi, wala hawakuonekana mautini mwao kutengwa. Maana yake sijui walihesabiwa haki, walikuwa hodari, walikuwa wepesi kama tai. Alafu akawa hodari kama simba, yaani walikuwa hodari. Bwana Yesu asifiwe, kuliko simba. Simba, unajua katika maisha ya simba ni hodari sana, hujifanya anajua kukimbia kukimbia kimbia kimbia, lakini kumbe kuna simba mtu, kuna simba mtu anayefunga na kuomba, kuna simba mtu anayetakasa nyumba yake, kuna simba mtu ambaye ni shujaa. Tuendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende mstari wa 24. Na unasema, enyi binti Sayuni, mlilieni huyo Sauli ambaye aliwavika mavazi mekundu kwa anasa. Twende sasa. Akazipamba nguo zenu dhahabu, jinsi mashujaa walivyoanguka katikati ya vita. Ee Yonathani, wewe umeuawa juu ya mahali pako palipoinuka. Unaona sasa, wamlilie, yani hawa binti Sayuni, hawa binti Sayuni hawa wamlilie huyu Sauli ambaye aliwavika mavazi mekundu kwa anasa. Kula sana, zinzi sana, washerati sana, uongo sana, masengenyo sana, kila kitu sana, wali sana, uchawi sana, kila kitu wamlilie. Mashujaa nao wakainuka, hapana, tunakwenda vitani. Wengine wakabeba marungu, huyu anasema nafunga, huyu anasema nimeokoka kesho, huyu anasema nimeokoka leo, huyu anasema leo mimi hii leo nitaweza kushindana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kapigwa. Mashujaa walianguka na silaha zao za vita. Mungu wa Elia, si aibu, ni aibu. Mashujaa wanaonekana walikuwa hatari hawa. Mimi ni mchawi, mimi ni hodari, mimi ni mzinzi niliyopindukia. Alafu nakuta anaongea, ana marafiki ambao yani hawafanyi mambo ya uasherati, lakini anapata ni rafiki ambalo linafanya uasherati, liko linamhadisia, ase we acha, kuna nini kwani? We acha, yuko hodari. Siku moja utaanguka na silaha yako hiyo, utaanguka vitani. Umeshazoea kuingilia wanawake za watu, utaanguka siku moja baba, utaanguka siku moja mama. Umeshazoea kupangilia wanaume za watu, shauri lako, utaanguka. Tubu, tubu, wakati ndio huu wa kutubu, kumaanisha kuacha. Yuko yani we acha shoga, shoga, acha nikupe ubuyu. Siku moja utaanguka na silaha zako hizo, siku moja vita vyako hivyo. Pendwa, shika sana roho yako, linda sana roho yako, maana huko yanatoka maneno ya uzima na ya laana. Yaani shoga, nikwambia hapana, yaani nimepata bonge la baba, yaani we acha. Wanacheka sasa wambea, alo, kwenda zako, we umeokoka, lakini cha kushangaza umeanguka na silaha zako za vita kwenye uongo, umeanguka kwenye uzinzi. Mwingine naye yuko asiwe acha. Yaani ni mwanaume anamhadisia mwanaume mwenzie, we acha.
Nikapata mtoto kweli, yaani ni mke wa yule jamaa. Ase, nikaongea naye akakubali, tukaelewana. Cha kushangaza kwamba yaani nilivyompeleka tu sijui wapi, kashangaa amekuja mume wake amenipiga bonge la frampeni kichwani na ungalikufa. Acha kupiga kutoe mpaka ubongo. Silaha za vita zimeanguka. Umeanguka kabisa na silaha za vita. Wewe huyu anayemsikiliza ameokoka, ni mpendwa kanisani kabisa, lakini naye yuko busy kweli, sasa ikawaje? Yaani wewe ogopa sana, ujue malaika wana kamera. Acha kumsupport, mwambie toka hapa, mimi nimeokoka Bwana. Usilete habari za kuniangusha mimi. Silaha yangu niliyoibeba, ninataka niwe moto, ninataka niwe mwepesi kama tai. Lakini nao maskini umeenda ukaanguka pu chini. Kuomba kwako, maombi yako yote uliyoyaomba muda mrefu, Bwana akutendee. Huku uliko ukifunga, yote yameenda kuangushwa kwenye stori za uasherati, yote yameenda kuangushwa, silaha zote. Unajua hakuna dhambi ndogo wala kubwa. Unapofanya dhambi yote, Mungu anafuta futa, anaweka makosa tupu. Kwa hiyo sasa tubadilike. Hawa mashujaa walikuwa wamebeba makombora ya nyuklia, walikuwa ni hatari, walikuwa wanajisifia kwamba mimi nina uwezo huo, mimi ni shujaa. Lakini mashujaa wameanguka na silaha zao zote za vita. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Yaani wameenda wakaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uko vitani kabisa. Ushawahi kuona wanajeshi maskani wanavyoenda vitani? Halafu ndugu zangu wamebebelea sijui hayo makombola, sijui wameyaseti ya nyuklia hayo. Cha kushangaza kwamba wamelipuliwa wote chini pwa, wanaonekana sisimizi. Katika ulimwengu ndo hivyo hivyo, katika ulimwengu wa roho. Yaani wewe umebeba silaha, ni muombaji, ni mnini, umekuja kuangushwa na hili ambalo ninafanya mambo ya ajabu. Story maneno mengine unajua tuwe tunayakataa. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Yaani jizuie sana. Unajua shetani hutengeneza marafiki. Atakuja, mama fulani aisee umependeza. Asante. Kataa kusema asante, sema ni utukufu wa Bwana. Samahani nisubiri. Unaenda wapi sokoni? Subiri. Anaanza sasa. Anajua huyu kaokoka, ili nimwangushe na silaha zake zote na kufunga kwake na kukesha kwake kanisani na kujionesha utakatifu. Sasa nataka nimwangushe. Anakuja, yaani we acha tu. Ujue mama fulani, we acha. Jana sije niseme nisiseme, na wewe niambie basi. Sasa kama ni kitu cha kweli, kwa nini usiniambie? Si nikwambie, si huo ni uongo. Mwambie ushindwe kwa jina la Yesu. Ongea mengine. Kama hutaki kuongea habari za kwenda sokoni, nyamaza kimya, shut up. Lakini unaanza niambie, ujue walikuwa nakusema nani tena? Eti anasema japokuwa umeokoka, alafu wewe kitanda chako kina kunguni, alafu wewe hujawahi kula nyama. Hivi hayo ni maneno hata wewe kuyasikiliza kabisa, hiyo hayo si ya uongo kabisa, yanaonekana ndani mwako. Nani anakijua kitanda chako kina kunguni? Nani anajua? Lakini naona libeba. Nani kasema? Si fulani. Kweli, yani fulani mimi ni wakunisema, mlokole huyo. Ni wakunisema mimi kwamba nina kunguni na sijawahi kula nyama, na sijawahi. Ngumi zinaanza piga pigwa. Haya, silaha za vita zote kaanguka shujaa na silaha zote za vita. Shujaa alikuwa anafunga. Shujaa alikuwa anaongoza maombi. Shujaa alikuwa akijitoa kwenye kazi ya Mungu. Shujaa alienda kuhubiri. Shujaa alikuwa akishuhudia, kaangushwa na silaha zake zote za vita. Hey, jamani, ni aibu. Watu wa Mungu, ni aibu. Shika sana. Ogopa maneno ya ajabu ajabu, kataa. Mwambie asante, hata kama na kunguni, asante Yesu. Mwambie acha aseme, mwambie asante.
Kisha kupampu yule ajenti wa shetani akaangusha silaha zako zote za vita, ukaanguka shujaa wa Israeli, ukaanguka kabisa. Anafurahia Lucifer, anza kusema hatukuzwe Mungu wa kuzimu, hatukuzwe sana sana kweli kweli, kwa sababu tumemwangusha huyo shujaa wa Israeli, ameanguka na silaha zake zote. Ndugu zangu, naenda kuanguka kweli. Ni muombaji anayekwenda kukuangusha mvuta bangi. Mwingine naye dada alikuwa ametulia, ni muombaji mzuri, anampenda Mungu, ana unyenyekevu, lakini amekuja kuangushwa Mungu wa Eliya, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu. Dada yuko anaomba, oh Baba, Baba, katika jina la Yesu nakuomba unipatie mume. Nimechoka, nimechoka ya maisha, nimechoka. Shetani analeta likijana, inaanza mazoea. I say, Deuli unipitie kwenye maombi. I say, jana nipende unaongoza maombi. Oho. Haya, takupitia. Kaka jana, kaka leo, kaka kesho, kesho, kesho. Tayari kabebeshwa mimba. Shujaa kaanguka vitani na silaha zake za vita. Si aibu jamani? Hivi unaenda kutubu, Baba, katika jina la Yesu nisamehe mimi hii dhambi dhambi. Hivi mpaka unafika unafanya lile tendo, ulikuwa huna akili. Kwanza unaanzaje? Yaani mpaka unafanya hilo tendo ulikuwa umezaminia kutoka rohoni. Kwa nini? Alafu unamaliza unaanza, hey, I say Mungu anisamehe kwa kweli. Haya ya ya. Mbona nimechafuka hivyo? Hukujua. Unaanzaje tena kuanza kupanga mafaili? Ulikuwa umeyapanga mafaili vizuri, sasa hivi umeharibu mafaili. Na fulani umeandika Juma Juma, wa Mwajuma umeandika Abdalla, Abdalla umeandika John, John umeandika Hasani, Hasani umemtoa umeweka Amina. Haya sasa, wakati ule ulikuwa tu umepangilia vizuri vizuri vizuri, maombi maombi neno, maombi neno, maombi kufunga, kufunga neno. Umeharibu. Alafu unasema Mungu anisamehe. Ndugu zangu, ndugu zangu, tumuogope Mungu wa Isaka, tumuogope Mungu, tumuogope kabisa. Hao mashujaa wakaporomoka. Hebu sikia huu mstari wa 26. Nimesikitika kwa ajili yako Yonathani ndugu yangu, ulikuwa ukipendeza sana. Upendo wako kwangu ulikuwa wa ajabu kupita upendo wa mwanamke. Mungu wa Eliya. Jinsi mashujaa walivyoanguka na silaha za vita zilivyoangamia. Hebu ona, yani mpaka hapa nasikitika kwa ajili yako Yonathani ndugu yangu, ulikuwa ukipendeza. Upendo wako ulikuwa upendo wako kwangu ulikuwa wa ajabu kupita upendo wa mwanamke. Yaani huyu alikuwa anampenda Mungu sana, lakini ameanguka shujaa kote na silaha za vita zote, ameporomoka jamani, kamanda ameanguka vitani. Alikuwa mwanajeshi, kaangushwa na mwanamke, kasahau familia. Yaani alikuwa akimpenda Mungu, ule upendo wake, ule upendo. Mungu atusaidie. Ndugu yangu, share huu ujumbe, sambaza neno la Mungu, bonyeza hiyo kengele nyekundu, waambie habari za Yesu Kristo kwamba Yesu yu karibu kuja. Mtakatifu, mtakatifu Mungu uliye juu, ketie mahali pa juu palipoinuka. Tunasema asante sana wakati kama huu, tumelisikia neno lako. Asante Bwana, katika jina la Yesu.